Tulikuwa na zoezi la kuchukua fomu kwa kipindi cha siku 7. Tulishaeleza yaliyotokea wakati wa kuchukua fomu na kurejesha. Ziko ofisi zilifungwa, nyingine tangu tarehe 30, nyingine tangu tarehe 1 mpaka jana, na tulishaeleza. Waziri wa TAMISEMI tulimwandikia barua mbili. Tunapozungumza leo ametujibu kupitia vyombo vya habari, bado hajatuandikia majibu ya barua zetu rasmi, kwa sababu sisi tulimwandikia barua rasmi, lakini mpaka leo ametujibu tu kwa kutumia vyombo vya habari, hajaweza kutuandikia majibu ya barua zetu. Lakini jambo la pili, waziri wa TAMISEMI alikiri kwamba ni kweli kulikuwa na mapungufu kama ambavyo tulimwandikia. Ni bahati mbaya kwamba mpaka leo hakuchukua hatua ambazo zilipaswa kuchukuliwa wakati huo ambao alipaswa kuchukua. Sasa imefika leo siku ya uteuzi, wako wagombea walishindwa kurejesha fomu jana. Kwa mfano kule Moshi vijijini, kule Vunjo, Monduli, Longido, Ngorongoro, Maswa kama ambavyo imeripotiwa, pamoja na watu kukesha kwenye ofisi za wasimamizi zaidi ya siku 4 mfululizo, wanashinda, wanalala, wasimamizi hawakujitokeza kufungua ofisi ili wachukue fomu. Na pale ambapo waliamua kuwafuata wasimamizi majumbani mwao, viongozi wetu mbalimbali walikamatwa kwamba wameenda kufanya vurugu nyumbani kwa wasimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo tunapoongea hapa, wako wagombea wetu maeneo mbalimbali kuanzia kule Kigoma, Tabora, Maswa, Mbeya, mkoa wa Songwe, wamekamatwa na jeshi la polisi kwa sababu walienda kuwatafuta wasimamizi nyumbani ili waweze kurejesha fomu zao. Sasa sisi mpaka jana, muda wa mwisho wa kurejesha fomu, tuna orodha ya maeneo ambayo watu wetu walishachukua fomu, idadi ya vijiji, mitaa, wagombea ambao tulikuwa tumesimamisha, ambao tayari fomu zao zilishaingia kwa wasimamizi kwa nchi nzima. Kwa hiyo ukitaka jimbo kwa jimbo, tuna orodha yote kwa nchi nzima, kwa sababu tulikuwa tumejiandaa. Kama chama tumepokea taarifa ambazo zinasikitisha sana. Mkoa wa Kagera kule wilaya ya Ngara, mpaka sasa wagombea wetu wote wameenguliwa. Mkoa wa Dar es Salaam tunapozungumza hapa, jimbo la Ubungo, wagombea wote wa mitaa 47 wameenguliwa, na hakuna fomu zinazobandikwa, hakuna sababu zinatolewa, bali wasimamizi wanabandika tu, hakuteuliwa, ameteuliwa. Walioteuliwa ni wa Chama cha Mapinduzi. Tunapoongea kule Kiteto, mkoa wa Manyara, wagombea wetu wameenguliwa. Kwa mfano kata ya Bwawani, msimamizi wa uchaguzi anadiriki kuandika chama kilichomdhamini mgombea hakijasajiliwa, yaani CHADEMA haijasajiliwa. Ameandika, amejaza kwenye fomu msimamizi wa kata ya Bwawani Kiteto. Tunapozungumza mkoa mzima wa Simiyu, wagombea wetu wote wameshaenguliwa mpaka sasa na hakuna sababu zinazotolewa. Mkoa wa Mbeya, taarifa ambazo tumeshapata rasmi kwa viongozi wetu ni jimbo la Mbeya mjini, wagombea wote wa mitaa 192 na wajumbe wao wameenguliwa. Mitaa 192, sababu zinazotolewa, fomu ya maadili haikujazwa vizuri, fomu za uteuzi hazikujazwa vizuri. Tunajiuliza, mitaa 192 yote, watu wetu wote, akosekane mmoja? Hata wale waliokuwa wenye viti wa serikali za mitaa ambao wanarudia kipindi cha pili, wengine kipindi cha tatu, wanashindwa kweli kujaza fomu. Tunapoongea kule Busokelo Mbeya, hakuna fomu ambayo imeshabandikwa mpaka sasa. Mkoa wa Katavi, Jimbo la Kavuu, jimbo la Tanganyika na jimbo la Nsimbo, wagombea wetu wote wameshaenguliwa. Na wasimamizi hawaweki sababu. Wakati kanuni zinawataka wabandike fomu na fomu zina eneo linaonyesha sababu za kutokuteuliwa, msimamizi anapaswa ajaze pale. Hawabandiki fomu, badala yake wanaenda wanabandika kikaratasi. Na niwaombe muende tupiteni mitaa ya karibu hapa, hapa Ubungo hapa. Piteni hapo Magomeni, ofisi ya mtendaji wa kata, mtakuta alichobandika. Ni kakaratasi fulani alikoandika wameteuliwa, wameenguliwa, wameenguliwa. Sasa kule mkoa wa Songwe hali ni hiyo hiyo. Na tuseme tu hali hii ni ya nchi nzima. Ni dalili mbaya kwa nchi yetu. Ni hatari kwa usalama wa taifa letu. Kama serikali na Chama cha Mapinduzi wanafikiri kuchezea uchaguzi wa wananchi ni kazi rahisi namna hiyo, tulianza kutoa tahadhari tangu tarehe 29 kwamba tunasababisha matatizo ya kutoweka kwa amani na utulivu wa nchi yetu. Serikali ijue uchaguzi huu ni wa mwenyekiti wa kitongoji. Ni watu wanaishi kwenye kitongoji kimoja, wako pale pale, ni majirani, wanazikana, wanaombana chumvi, wanasaidiana mtu akiugua. Leo unapowaengua wagombea wa upande mmoja wote bila kutoa sababu, na wakitoa sababu baadhi ya maeneo wanasema fomu hazikujazwa vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.